Ya unyakuo kuna maandalizi. Maandalizi ni swala la mtu binafsi. Roho atakusemesha binafsi kuhusiana na maisha yako, unaendaje mbele za Mungu? Umenena nini? Umefanya nini kwa kiwango ama chini ya kiwango? Hayo atajua mtu binafsi, atawajibika mtu binafsi, atajuta mtu binafsi. Na kazi kuu mojawapo ya Roho Mtakatifu ni kukufanya uwe tayari kwa sasa. Hata Nuhu hakuwa tayari kuiepuka gharika. Aliyehusika ni Roho wa Mungu. Alikuwa na muda wa kutafakari mambo ya Mungu, na hata akajifunua kwake, na hata akamsemesha kinachoendelea, akamsemesha kinachofuata, akamsemesha yampasayo. Hakuna unyakuo bila maandalizi. Yako maandalizi kwa kila mtu binafsi. Atakusemesha tu, atakuletea picha wokovu wako, utumishi wako, atasema mengi, lakini lazima umpe nafasi kwa ajili ya kutafakari mambo ya Mungu. Mpe nafasi, mpe nafasi ya kutafakari mambo ya Mungu. Unapotembea, tafakari mambo ya Mungu. Unapokaa, tafakari mambo ya Mungu. Unapokuwa kazini, tafakari mambo ya Mungu. Mahali pa watu wengi wanaongea maneno mengi, wewe tafakari mambo ya Mungu. Kuna mahali atakuona, utasikia ndani yako wazo la nguvu, acha. Akisema acha, jifunze kutii, jifunze kutii na kuwa mwaminifu. Kuacha, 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 kuacha. Akisema acha, acha kweli. Akisema nyamaza, nyamaza kweli. Akisema fanya, fanya kweli. Akisema nenda, nenda kweli. Akisema usiende, usiende kweli. Jifunze kuwa mtii na mwaminifu kwa Roho Mtakatifu. Watakatifu waliofanikiwa ni wale tu walikuwa wasikivu kwa Roho Mtakatifu, tena watii na Mwaminifu. Mioyo yao daima ilijaa shauku ya kutaka kujua ya wapasayo, na kati zote walitarajia ufunuo ama kusemeshwa na Roho Mtakatifu, naye ni mwaminifu akawasemesha, akawafunulia. Kuna mambo hayawezi kufunuliwa kwako kama hujadai ufunuo. Nakumbuka niliwakumbusha kwamba ni jambo la maana sana kuomba ufunuo wewe kama wewe, yanayoendelea chini ya jua sasa hivi, je, ni ya kawaida ama yamebeba ujumbe? Kama yamebeba ujumbe, ni ujumbe gani? Unapojua yanayoendelea yamebeba ujumbe, utagundua kuna wajibu, kuna wajibu. Ukitaka kujua kinachoendelea, Roho wa Mungu yuko tayari kufunulia, yuko tayari kukufunulia. Ukitaka kujua kusudi usijichanganye, usijichanganye, usichelewe kuyafanya ya kupasayo kwa wakati.
Mama Nyafuru, naomba simama. Uje mbele. Uje uombe naye. Mwanangu, moyo wako umelemewa na mambo mengi. Unawaza hii, unatua chini, unabeba, unawaza, unatua chini, unaenda huko, unawaza hii, unatua chini. Umelemewa moyo wako, umelemewa moyo wako. Umelemewa moyo wako. So, Mzee wa kanisa, Mungu ni mwaminifu.
Umuhimu wa maombi binafsi, kutafuta ufunuo binafsi, wewe kama wewe. Narudia tena, omba ufunuo upate kujua kinachoendelea chini ya jua. Kitu gani kinaendelea? Ni cha kawaida? Ni cha kawaida, si cha kawaida? Muulize Mungu. Tunasikia mengi, tunaona mengi ya kutisha, ya kushangaza, ya kuvunja moyo. Tunaona mengi, tunasikia mengi. Muulize Mungu kwamba je, haya mambo ni ya kawaida? Je, ni ya kawaida? Mungu, nataka unionyeshe ni ya kawaida ama imebeba ujumbe.
Wale malaika waliotokea wale wachungaji
kule kondeni
ulikuwa na ufunuo maalum wa kuwajulisha kwamba kuna tukio lisilo la kawaida, aliyetabiriwa amezaliwa. Wale wachungaji wakasema, twende haraka, twende haraka katika lile ambayo Mungu ametufunulia tukaone. Walienda haraka kwa sababu lile jambo lilifunuliwa kwao, wakajua wakati huu si wa kawaida, aliyetabiriwa ameshafika.
Hata wale mamajusi pia
wakafunuliwa kwamba nyota hii si ya kawaida, ina ujumbe wa kuzaliwa Masihi aliyetabiriwa. Hii nyota sio kimondo, imebeba ujumbe maalum wa kuzaliwa aliyetabiriwa. Walichukua hatua kufuatilia ile nyota mpaka wakafika alipo mtoto. Ni kwa sababu walipata ufunuo kupitia ile nyota. Walipofika walichofanya, walimwabudu, walimwabudu, kwamba wengine walikuwa wanawashangaa, hawakujali, maana wao wamefunuliwa, wakajua sio mtoto wa kawaida, huyu ni Mungu aliyevaa mwili, anastahili kuabudiwa. Wakamsujudia, hawakuona shaka kwamba watu wanashangaa, maana wamefunuliwa. Hawakuishia tu kumwabudu, pia wakamtolea na sadaka, wakamtolea na sadaka kwa kuwa walifunuliwa. Ufunuo utakupa mwelekeo, utawajibika ikupasavyo kwa Mungu, wala hutasukumwa. Utawajibika wewe kama wewe unajua unafanya kwa nani. Ufunuo unainua, ufunuo unakupa ufahamu mpya, ufunuo unakupa uhakika ni nani unayemwabudu, ni nani unayemtumikia. Nani unahitaji ufunuo wewe kama wewe, lakini rudie tena, unahitaji utulivu, unahitaji utulivu. Akina mama, acheni maneno mengi, acheni kama Roho alivyosema kuhangaika na habari za watu, zitakusaidia nini? Zitakusaidia nini? Kuongea habari za watu zitakusaidia nini? Kwani utatoa hesabu kwa watu hao? Kama hutatoa hesabu, kwa nini upoteze muda kuongea habari za watu wengine? Tafakari mambo ya Mungu, tafakari mambo ya Mungu. Kwa kufanya hivi, unafungua mlango wa Mtakatifu, ataachilia neno kwako, utashangaa kama.
Ndani yako mpaka unashangaa. Ile sauti inabadilisha maisha yako, inakupeleka hatua nyingine. Unakumbusha mambo mengi sana, atasema mambo mengi sana, atasema mengi, utatengeneza mwenyewe mwenyewe, utaona kuna haja ya kutengeneza. Mtu hatakwambia tengeneza, wewe utaona haja ya kutengeneza. Hata yale uliyodhani kwamba ni madogo, utajua ulimkosea Mungu, utajua kwa Mungu hakuna dhambi ndogo wala kubwa. Utajua tu, utajua, utajirekebisha. Kuwa na muda wa kutafakari mambo ya Mungu. Kama kuna mtu yuko hapa ameokoka hajajazwa, leo asiondoke bila kuombewa ujazwa. Kama kuna mtu yuko hapa ameokoka hajajazwa, haneni kwa Roho, asiondoke, hakikisha kwamba umeombewa ujazo. Wazee, unanisikia? Kama kuna mtu yuko hapa ameokoka hajajazwa, asiondoke bila kumwombea ujazo. Na Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Kuna kipindi cha kutafakari, kuwa na kipindi cha kutafakari. Wakati